Mashabiki wamefika kweli kweli, wamejimwaya na kujaa ndani ya Machakos. Kocha kutoka Croatia Sinisa Mihic almaarufu Mika, Charles Okere Okoth ndiye kocha kwa upande wa Tusker. Wametamba Kogalo ikiwa wameshinda mara tatu, na papo kwa hapo anapuliza kipenga chake Dickens Mimisa kuashiria ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana ndani ya uga wa Machakos. Gor Mahia yupo nyumbani kuweza kuchabanga dhidi ya wanamvinyo wa Tusker, wazee wa ndovu ni kuu. Geoffrey Ochieng Okoth Simiti wanaibembeleza kweli kweli Kogalo. Keo mwili pale Alpha Chris Onyango. Kadi ya njano ya kwanza tayari imetoka kwake James Kibande Agesa, dakika ya 5 tu, manake alicheza foul David Odeo Dadi, aliwanyima nafasi ya kuanza James Kibande Agesa. Dennis Decha Wanjala jaza mtungi langoni. Eric Naman Balesho Babas anakosa nafasi murua kabisa ile, kilina kosa kulenga lango, alimimina krosi uzuri akashinda mpira wa kwanza Jeffrey Ochieng Okoth Simiti, lakini kwa Chris Onyango, Lawrence Ochieng Juma Lawi ameweka kwake Polo Chuoga, leta ndani huku anakataa Brano Pondo Yande, ongeza mapana ya uwanja manake anatokea kulia huku, alileta krosi lakini wa kwanza kufika alikuwa ni Brano Pondo Omondi Oyande. Kipata sasa nafasi Bryson Jore Mwangai, jaza ndani kule, aliondoa ni Rambo wa Tusker. Wanaposhambulia walinzi wale wakati wote, Silisili, Sylvester Wina Hono, Joshua Nyango Mangulu naye Alphonse Alio Mija, wote wanapanda kuweza kucheza set pieces, free kick zote hizo na kona zote, back three ile ya Kofa Chris Onyango ameweka ndani, anapangua Brano Pondo Omondi. Arif Musa Sirengo naleta cross ile, jua linamtatiza lakini anaruka juu na kupata mali Brano Pondo Omondi Oyande. Kuona hilo. Charles Bale amewekewa Sharif Musa Sirengo, offside. Musa Sirengo wakirudi tena bado Crispin Otieno Rambo anaambiwa nyanyuka Bale. Charles Bale pale walipimana nguvu, anza naye Charles Bale cheza kisigino kule, anakataa Alex Onchwari, ameondoka Ochuoga Paul menyosha kweli kweli Paul kwa wakati mmoja, lifika kweli kweli mzima mzima na kumchezea rafu pale Dennis Decha Wanjala. SM7 anakata ya kwanza Charles Bale kule upo nje. Sharif Musa Sirengo alileta kuondoa Charles Momanyi Saramu, lakini ukadunda nje huko kwenda kugombania mali, kwenda kuileta, ameupiga kofi Alpha Chris Onyango. Sharif Musa Sirengo anaingia bado, Sharif SM7 leta ndani kule, anakataa Oyande. Alpha Chris Onyango tena anaingia ndani, Alpha Chris Onyango lala yombo uzuri na kuondosha mali Collins Odhiambo Oguda. Sharif Musa Sirengo aliyekewa mali ile akaingia ndani SM7 kileta kama cross, lakini akapangua Brano Pondo Omondi. Alpha Chris Onyango tena akaenda kucheza mpira Collins Odhiambo. Kipindi cha kwanza kinamalizika hapa, akishukuru anapiga double pivot ile na Crispin Otieno Erambo huku akicheza juu yao. Sasa David Odeo Dadi huenda amebadilisha muundo wake eneo la kulia huko, bado unaendelea. Polo Chuoga mimina ndani huko, ilipatikana kutokea kulia, tengeza overload kule na kutengeneza watatu dhidi ya wawili. Kogalo wanakuwa watatu kule, akaileta cross Polo Chuoga kaenda juu, lakini akaikosa. Jaribu kumtoka bado nao Rano Gama amekwatuliwa. Hapana, mwamuzi anasema hamna kitu hapo, tuendelee.
Kule juu Charles Bale bado yupo chini. Rano Gam Wesley Rabok. Alphonse Omija alifika mzima mzima, vaibu kama lote. Mbali pia unamwona aliyekuwa katibu mkuu wa Kogalo akiwa na wanakwaya Judith Nyangi kipiga densi kweli kweli. Yupo tayari Ronnie Onyango, inaletwa ndani tena. Sharif Musa Gidio anapambana bado, Gidio Benje Kamolole anaondosha Dennis Decha Wanjala. Ronnie Onyango alileta ndani, kachezea kutumia goti Sharif Musa. Sharif Musa Sirengo. Kocha huyo ni kama na drama, kama ulimwona Zdravko Logarusic, ni kama ni Logarusic mtupu. Ana mbwembwe kweli kweli. Sirengo amemchukua wa kwanza kwake Gidio Bendeka. Mololia ametema bado, Brian Omondi Oyande. Alex Onchwari anaondoa. Baada ya kupangua Oyande amepata maumivu. Opondo Omondi aliwekewa uzuri Gidio Bendeka akaachilia fataki ile, lakini kwenda kucheza mpira wa pili Samuel Kapen akaishia kwake mguu, lakini pia wakagongana kule naye Collins Odhiambo Oguda. Musa Sirengo anakuwa na Charles Momanyi Saramu amevutwa huko sema kuwa ni ikabu. Charles Momanyi anasema ni yao, lakini Sharif Musa Sirengo ametumia limvuta shingo huko. Charles Momanyi Saramu akasema uendi popote, ni mimi na wewe hapa hapa. Ronnie Onyango, je, atafanya nini? Ronnie Onyango leta uzuri Baba kupokea mpira ya pili, analeta ndani huku, hatari ile wanakoso hapa. Alileta ndani uzuri Dennis Decha Wanjala, ukamkuta peke yake. Nani aliyefaa kumkabili Rano Gam Wesley Rabok? Alikuwa marked tu kwenda kurusha Samuel Kapen, anapambana kule na kataa, ilikuwa pale pale tu Alphonse Omija na back pass yake Omija anazimaliza 90 hizo. Hatujashuhudia goli, ikiwa ni Kogalo Gor Mahia 0 Tusker 0.